Mpaka ifike Lamu huko.
Afisi ya mwendeshaji mashtaka ya umma humu nchini ODPP imeeleza haja ya wananchi kuhamasishwa kuhusu hatua zinazochukuliwa hadi kesi ya aina yoyote kuondolewa mahakamani. Kulingana na naibu mkurugenzi mkuu wa kitengo cha kesi za uhalifu katika afisi ya ODPP, Jacinta Nyamosi, amesema Wakenya wanafaa kuelimishwa kuhusu kesi zao, jinsi zinavyoendelea mahakamani na changamoto hutokea zinazolazimu kesi kuondolewa. Akizungumza katika warsha ya hamasa kuhusu afya kwa wanawake wanaofanya katika afisi hiyo ukanda wa Nyanza, Jacinta amewahakikishia Wakenya kuwa afisi ya ODPP itaendesha kesi kwa njia ya haki.
So when you're withdrawing a case, sometimes it's not just for the sake of it. You have looked at all the circumstances. Is the evidence changing? Is the evidence available? Sometimes you find that the evidence, which even the exhibits you intended to use, have probably changed because you have had, for instance, if you have, you get information from even an accused person, something which might make you want to look at both the circumstances. Remember that the accused person has a right to be listened to. So there are so many circumstances. Withdrawing of cases initially, I mean, usually is a good thing. And sometimes appreciate that. And I think maybe we need to go out there continuously, maybe talk to the public so that they understand why cases are sometimes withdrawn.
The big percentage of our staff, that is prosecutors, is women. That goes without saying that they are the ones who handle most of our prosecutorial functions. Currently, for those of us who are interested in public interest matters, we have the Ojwang case, the guy who is alleged to have been killed in police custody. It is being headed by Madam Gikui Wangui, who is a lady, showcasing the fact that women in office have been given leadership roles insofar as prosecution is concerned.
Washikadau wameanzisha mikakati ya kuunganisha